Kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuona ndoto ambayo Wanakagera na Wanamwanza wa kanda ya Ziwa hatukuitarajia saa hizi, lakini kwa juhudi za Daktari Samia Suluhu Hassan ndoto hizo zimetimia hata kabla ya wakati. Kwa hiyo niseme kwanza, baada ya kumshukuru Mungu, hatuna budi kumshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza pesa nyingi katika mradi huu. Mnakumbuka mradi huu wakati mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli anafariki, mradi huu ulikuwa asilimia 30 tu. Daktari Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, aliyosimama na akaongea na akasema akiwa Mwanza kwamba MV Mwanza ndani ya miaka yangu mitano nitahakikisha imeanza safari. Rais Samia amewekeza bilioni 120 kwa meli hii. Ni pesa nyingi sana na inaenda kuletea uchumi mkubwa ndani ya kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla. Hii meli kwa leo ilikuwa kwenye majaribio ya masafa marefu. Tunawashukuru sana wataalamu wetu, lakini tunawashukuru sana TASHICO. Pigeni makofi TASHICO jamani. Ni kampuni iliyoonyesha uzalendo kwa Watanzania. Ni kampuni ya Kitanzania ambayo inabidi liwe jicho la Watanzania, na tunamuomba Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kuamini. Ni watu wamefanya muujiza ndani wa Tanzania kutuletea meli ya MV Mwanza mpaka leo inawasili Bukoba ikiwa salama salimini, na wananchi mnaona bila mwaliko, bila lolote. Na mimi kama mjumbe wa halmashauri ya taifa, na mimi nimekuja tu kushuhudia kweli ndoto imetimia, na tumeona imetimia. Tumpigie makofi rais wetu Samia. Samia.
Naitwa Salum Mohamed ya MV Mwanza. Kwa hiyo ina fahari kubwa sana sisi kama watu wa Bukoba. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walipoteza watu kwenye meli MV Bukoba. Kwa hiyo tunaona kwamba usafiri sasa umeboreshwa. Tunamshukuru Mungu sana kwa ujio wa meli hii Bukoba, na itaongeza na kipato, wafanyabiashara kwenda wanavyotaka kwenda na kurudi, watakuwa hapana matatizo. Kwa hilo tunaliona itatusaidia sana watu wa Bukoba, imefungua biashara ya kwenda na kurudi na kwenda labda nchi jirani. Itakapokwenda meli hii itatusaidia sana.
Ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukamilisha huu mradi. Tumeusimamia, lakini bila fedha tusingeweza kukamilisha. Mheshimiwa Rais ametupa fedha, tumekamilisha mradi kama mnavyoona, meli imeweza kufika hapa. Tumetumia masaa takriban 6.5 kufika hapa. Kwa hiyo na hiyo ni mwendo wa majaribio. Lakini tungeenda tusema full speed mara moja tungefika hapa masaa 5 6 kamili. Lakini tunashukuru sana uongozi wa mkoa wa Kagera kwa kutupokea kama tulivyoagwa na uongozi wa mkoa wa Mwanza na vile vile uongozi wa mkoa wa Kagera umetupokea hivyo. Na tunashukuru wananchi wote waliofika kuishuhudia meli hii. Meli imekamilika kama mnavyoona. Ni sasa hivi ni swala la kutangaza tu siku rasmi za kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Leo ilikuwa ni jaribio na meli imekuja na wataalamu tu. Hawajapanda abiria wala hatujapandisha mizigo. Na kama nilivyosema Neki, meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Lakini kuna sehemu ambayo itakuwa inapakia magari 20 madogo na magari makubwa, malori matatu. Utaona pale waandishi wa habari mtafunguliwa pale mkaona. Kwa hiyo ni meli ambayo itakuwa inafanya safari zake kutoka Mwanza kuja Bukoba kupitia Kemondo, lakini pia tutakuwa tunaenda Port Bell. Kwa hiyo unaweza ukapandisha gari yako kutoka Mwanza ukaileta Bukoba hapa na ukatembea nalo, na ukatoa gari hapa ukapeleka mpaka Port Bell Uganda, na ukaweza kutembea nalo gari.
Jina naitwa Kurwa Aidati, mama wa tiba asili mkoa wa Kagera, Kastamu. Nafurahia sana kuona meli leo tarehe 22. Nina furaha kubwa sana, na nafurahia, napiga vigelegele, nafurahi sana, navijua mimi navielewa.
Sebastian tokea Bukoba kwa Kagera. Nafurahi sana kama vitu kama hivi. Namshukuru sana sana mama, asante sana, tunakushukuru.
Nashukuru sana kuona hii meli ya marehemu Magufuli aliyotuachia, kuona inangoa hapa bandarini, na Mwenyezi Mungu ambariki sana huko alipo.
Naitwa Johannes Josephat kutoka wilaya ya Bukoba mkoa wa Kagera. Nafurahi kuiona sana hii meli kufika hapa Bukoba leo tumeipokea. Namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha bidii katika kutekeleza yale yaliyokuwa ndani ya ilani ya chama. Kwa kweli, kwa heshima ya wanabukoba, ninaomba kumpa mitano tena. Mungu ambariki na ampe maisha marefu.
Amina. Mimi kwa majina naitwa Eric Romwadi, ni mkazi katika mji wa Bukoba. Tunafurahi sana, tuna furaha sana kubwa sana katika siku hii ya leo kuipokea meli hii ya MV Mwanza ambayo ni meli ya usafiri wa Afrika Mashariki kutoka mji wa Mwanza, Kenya na Uganda. Sasa sisi wana mji wa Bukoba tuna furaha sana kubwa kwa sababu ni fursa mojawapo ya kibiashara katika mji wetu. Asanteni sana.